Ujambo ndugu mtazamaji wa AMG TV Online, popote pale ulipo, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya. Na habari tulizokuandalia leo tariki 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2023 ni ndugu Mboto Bisengeta Zeze ambaye ni mkurugenzi wa Fomcode, Fondation Mboto pour la Construction et le Développement, ameweza kutembelea komine ya Katanga. Na sababu ya kutembelea komine ya Katanga ilikuwa ni kwenda kutana na makundi ya wanawake, pia kutoa msaada wake kwa watu ambao wanasumbuliwa na macho. Niite The Great Kibido, mwandaliaji wa kipindi hiki. Basi baki nasi kwenye kipindi hiki na uweze kufaidika mengi. Chao.
Katanga oye! Lobeke oye! Ndio, kwa majina naitwa Rémy MBUTO BISENGETA. Mimi ni mtoto wa hapa. Bengine wote walisema Katanga oye, mbona mimi nasema Lobeke oye? Hii haiko Lobeke. Hapa njo kwabo na mama yangu. Hapa ni kwa muyomba yangu. Na komala na mai ya Loe. Haiko Loe. Na komala na maji ya Loe. Alors mimi kweli niko mtoto wenu, me nilikala siku mingi nje. Natoka naishi Australia. Nafanya miaka 20 hivi na kwa 23. Miaka 23 natoka Australia naikala kule. Mimi nasema nitasaidia kwetu nini, ngoja nikue. Sawa? Sasa mimi niko mpwa yenu. Mwipo anakataliwa kwao. Naambia bandugu wasema mwambie ba muyomba yangu kemini kuna kuya Katanga. Avec idée que nikoye kuvisiter ba muyomba yangu. Sawa? Toleo? Mule batu. Ah. Ndugu yangu Robert alitoka kuambia hapa Minyego, amewaambia kama mjiorozeshe. Kujiorozesha ni juu mupate kumchagua yule ambaye mnampenda pekee yake. Mimi sitaki kuja kujipendekeza ke munichague mimi, mchague mimi, lakini mimi nawaambia hapa ni kwa muyomba wangu. Katanga ni kwetu. Mtoto anakuwa na ngambo mbili. Katanga ni kwetu hapa, Lobeke hapa. Njoo kwa na mama yangu Sofia Tembo. Mimi nasema kesi siwezi kubakilia, nilikuja walianza kunipokea tangia Makobola, wapi Kasekezi, Mkwezi, fasi yote. Sasa nitakosa kupokelewa kwa muyomba wangu. Kwa hiyo nataka kusema hivi. Tunakuya, mwenzo mlisemaka eute wamona. Sasa Sasa leo tunaacha kule kuko maziwa, kuko mayai, kuko kila kitu. Mimi nasema ke mimi naenda juu nisaidie bandugu yangu, nisaidie bamuyomba yangu, nisaidie bakwetu, tusaidizane, sie bote tukule vumbi pamoja. Ndio maana mimi nakuja. Na nataka kuwaambia, mnajua kama nyinyi hapa kuko wa mama zetu, hapa kuko wa baba zetu, nyinyi ndo muko mnakoroganisha bale watu wanajiita wa politicien. Bongo. Nyinyi njo muko mnatugonganisha bichwa. Juu ya nini? Mtu mmoja atakuya, anakuya hapa munichagule, mnamchagula. Anarudia tena munichagule, mnamchagula. Wakati mwingine mnasema huyu hafai sasa. Lakini akikuja na anafunga mkono, mnamuitika tena. Ule ule mtu alikuwa anasema huyu atatosha chakula. Huyu huyo tena ndio anachagua, tutangole alunge. Haiko mzuri. Kama mtu mnaona mwisho kumchagua na maendeleo pande yake hakuna, mnaangalia kehana maendeleo hii masiku anakuwa nini? Ni mtoto yenu. Ni mtoto yenu. Wengi wenu hapa ni wacha Mungu, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu. Mnamuogopa Mungu. Msizurumu mtu. Mumuite ule mtu mwambie ata obelonge kasitangole ela nduku yogabi. Le ela tutangutanya unonge. Hilo ni jambo la muhimu kumshauria mtu vile. Lakini kuuzisha utu wa mtu, yani tunaita mu français conscience, yani zamiri zako zinasema onulonge tano loitana. Lakini juu ya dolari 50 unasema tena unampitisha. Unaharibu. Unaharibu. Hata wewe roho yako itakwenda kushuhudia. Juu atakuya, mnamchagula tena anaenda kwenye anaendaka tena kelele. Hamtamuona. Mnataka kuvote tena na acho alonge. Kama mwenjo wazazi. Msifanye vile. Sie tunakuya na sie mtuangalie venye tunaleta bandugu. Tunaleta maendeleo. Tunaleta na sie maendeleo. Mie zaidi sana nataka kuambia, mimi niko mtu wa mama. Wa mama mupo? Nilifika Baraka hapo. Niliwaambia hawa jamaa muorozeshe vikundi vyote wa mama vyote. Nataka niwapatie angalau kidogo kidogo kwa kupandisha mitaji yao. Juu wa mama wananyanyaswa. Wa mama mupo? Mie siko hapa juu ya kujitapa. Ile inapanaka sio mkono. Inapana ni roho. Mie naangalia wamama wananyanyaswa sana. Tunajiuliza wamama walifanyaka nini mwa hii dunia? Mungu, we Mungu wa mbinguni, we nzuri tuumba, hauwezi kuproteger wamama. Baende kumashamba ni yebo njo banabakwa, bafanye nini yene yebo njo banapata matatu. Hawana mtendeji. Mimi nasema basi mie kama nitafia ile mie moja, mie najichagua kuwa mtendeji wa mama. Hii ni kweli. Nawaambia mimi tangu mwaka wa 2013 nilianza kuleta vitu tu. Nilileta container ya kutoka hapa na kule. Nililipia 20,000, 20,000. Nililipa $20,000, nilipana vitu kwa bure. Nilipana mavitanda kwa maternité zaidi wa mama nalenga sana. Nilipana sijui ma ordinateur territoire mzima ya Fizi. Vitu vingi niliwapatia wamama karibu manguo karibu 1000, wamama mchukue mchukue mchukue. Na leo niko Katanga. Na Katanga ndo kukitofu ya mama. Hii nasema inatoka ndani ya moyo wangu. Bababa sibachukie. Lakini nyinyi pamoja na mimi tujaribu kutetea wamama. Kweli wamama wananyanyaswa sana. Hii ninawaambia ni kweli. Kosa gani walikosa mpaka wanyanyaswe kwa hii kiasi cha patana? Ni wenyewe tu, ni wenyewe bale bwino, bale ebu basi etire osabe nini nomuzi. Sasa mama, staff yangu iko hapa. Mimi sitabapa vya ajabu. Lakini ile vikundi ya kuchuuza yote mujiorozeshe.
Nitatia angalau kidogo kidogo ili mupandishe mtaji yenu, na hiyo sio ya kunirudishia haki, na Mungu anajua ya bure. Hii ninaongea ni haki, wala sitaki kutapwa, wala sitaki bana sema bambone wala nini, hapana. Nasema tu juu njo roho yangu inaona hivyo kwanza, na nitafanya hivyo. Hapana moyo chakula hiki, wala hapana moyo hivi. Kama sikutimiza ili naliongea ninalolijua, nimekwisha kulitimiza timiza sehemu zingine huko najua, na litafika Katanga. Ndio kwa na mama yangu. Ma ole lomo lwembo tukenda mchunga. Kwele kweta kwele kweta. Kwele kweta kwele kweta. Piga ngoma di. Kwele kweta kwele kweta. Kwele kweta kwele kweta. Bamama oye. Sasa hanuma neto kwele kweta asichwe nibo. Ino bena bukosoke. Ino bena bukosoke. Ino bena bukosoke. Zoya bulukenge. Na oni mongwela bino ba ocho bocho na bo oso e. Obongesa mbona malango. Usili witimbela timbelwa kile janga. Belunde baba achara ata mdomia no muchanga obi kila usiku acho chimba lumo sikosa ka obe wako kuntu. Washimoni ni. Wamoni ni obe lalo kabisa wako chimba. Bwele bato achwa mbwele ni wana lwetano ngino imucho ucho bibi. Betu atona betu to le bana lo obe chonge to acho. Katuwe to bahati. Mumone tu epi. Choane walochelewa sana icho masomo bana bale mulwala bange meso tamamo libyangene na sitenda nikuopera nicho naite nganga wa meso nacho na mete depuis Nairobi acho tengereza bana meso na mumpo baja bana bamo bako bakana isoma ni bawe madineti dineti changana chicho dineti chicho cha bei man bibyo bito nalusha tu kwanza banganga bano ba ole ni sehemu baishenda bano bale bano banganga yanja tuno teni chose cha chobolaya bale nabitomanga ibashi mupenela meso yose nacho naite bolaya naye bo menda yose nacho naite bolaya shanda nino naye ono bo molushe benu bana baja ba obakara meso ole dawa ole omomango tana patata dineti me nacho na kula dawa nacho na chobolaya enele kweli niko kweli ona be ameso amesafisha angamule mchanga bobe meso yose omona be mwenyewe mchanga oso oma tu angamule bobito bovumbi bwa lwingele ingele ana obe aila dawa bose bo olo. Wamama juu, wamama juu, juu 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 zaidi. Wamama juu, wamama juu, wamama juu, juu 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 zaidi. Wamama juu, wamama juu, wamama juu, juu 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 zaidi. Asante sana wababa, muwalinde wamama pamoja na mimi, tuwaproteje wamama juu wananyanyaswa sana. Asante. Bon, premier malade wetu anapokea lunette. Hii ndugu Bon ndugu Marekani, hii ni lunette yenyewe tunakupatia vraiment tusaidie, na tuko tuna souhaiter
Mimi naitwa kwa jina la Malikani Mulisho, niko hapa Katanga kwa kupata matibabu ya macho, na nashukuru kwa mbunge Mbuto Bisengeta kwa kutuletea mawani ile kuangalia mbali. Nilikuwa nina tatizo ya kusoma karibu au mbali, lakini kwa leo nafurahi sana kwa kuona jinsi ananisaidia miwani ili kuona kuniwezesha kusoma na miwani yenyewe yo. Nashukuru sana na Mungu amsaidie aendelee kuwa na moyo wa kuletea watu maendeleo kama haya. Asante.
Yeah, bon, tuko hapa, tuko Katanga ku centre de santé ya Croix Rouge. Hii ndo maternité hii. Voilà la maternité. Et je pense que nous présentons ça pour ceux qui veulent porter une assistance. Vraiment, c'est déplorable. Ils peuvent venir. Voilà, voilà la chambre d'accouchement. C'est ici où les mamans accouchent leurs enfants. Hapa ndo kwenye wamama wanazalia watoto wao mu maconditions za hivi. Je voulais que tupartage tuone hii image kwa mtu yoyote yule ambaye ana moyo wa upendo anaweza kuporter assistance kwa hawa mama ambao wanazalia maconditions zenyewe haziwezekani. Sijui kama mko na mashine ya mnaitaka nini ya mtoto kama anazaliwa prématuré, mnaitaka
Vezi.
Hatuna.
Vezi.
inakuwa couveuse. Couveuse haiko pour le poulailler ou quoi? Nayo inaitwa couveuse.
Hatuna kitu.
Voilà.
Tuomba tu msaada.
En tout cas tunaona kama Mungu anashukuru tunaweza kupata vitu vingine.
Kitanda sijui nini.
Hii kilalo Mtambala hii. Vraiment. Anako? Hii kwa kule. Oh, hii nyingine. Hii nyingine. Ile ilikuwa kule ndio. Ingali pale. Question ya kuona tu hii njo kilalo Mtambala. En tout cas vraiment niko na furaha sana kufika Mtambala, kilalo njo hii quand même iko praticable. Mbele ilikuwa impraticable. Leo grâce kuma ONG fulani ziliweza kuintervenir, kunakuwa liaison kati ya côté ya kufika Fizi na côté ya kufika Baraka. Mais auparavant c'était un peu difficile. Ilikuwa difficile kuweza watu. Bon, kilalo ya zamani ilikuwa kule na ONG ilijiarranger kwa kuweza kutengeneza ingine ya mpya yenye inafanya liaison kati ya Baraka na Fizi. En tout cas tunashukuru sana kwa ONG yenye iliweza kuintervenir hapa. Sawa, merci sana.